Mimi na wewe sote tunayaona hayo, na wazee tutawasaidia katika hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumbia wanawake na wanawake alipowaumbia wanaume, alitaka kuwe na utulivu. Sasa huo utulivu ni big question mark. Je, upo? Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah amekuumbieni wanawake ili mpate utulivu, kuwe na huruma, kuwe na upendo. Ndoa yoyote haina utulivu, haina upendo, haina huruma, basi hiyo itafutie jina lingine, usiite ndoa. Rahma, tulivu, huruma. Lazima mume amhurumie mkewe, lazima mke amhurumie mumewe. Na ndio maana Bwana Mtume aliporudi katika Isra na Miraj aliwahutubia ahadith, anasema kharaja an-nabiyyu min Eid al-Adha au al-Fitr, Mtume alitoka moja katika Eid hizi mbili, famarra ala an-nisa, akawapitia wanawake. Mtume alikuwa anaweka jalsa maalum kwa ajili ya wanawake, akaenda akasimama akawapa khutba, akamwambia ya ma'shara an-nisa akthirna min as-sadaqa, fanyeni wingi wa kutoa sadaka, fa inni uritu an-nara fa idha aktharu ahlu an-nari an-nisa. Nilikwenda nikaonyeshwa uritu nara, nikaona moto huu ambao Allah ameuweka, fa idha bi akthari ahliha an-nisa, nikaona wengi walio motoni ni wanawake. Mtume anawaambia wanawake, nimekuoneni wingi motoni. Akauliza mwanamke mmoja, wabima ya Rasulallah, kwa nini tuko wengi motoni? Kwa sababu gani? Mmoja katika sababu alizowataja Mtume akasema, yakfurna al-ashir, wanawake wanakufuru, hawamkufuru Mungu. Al-ashir maana azauji, wanamkana mume, wanamkufuru mume, yani maana yake wanamkaidi mume. Al-ashir ameitwa mume liannahu yuashiruha, anakaa na mkewe. Kwa hiyo suala moja miongoni mwa mambo yanayowapeleka motoni ni kule kukana na kukaidi na kwenda kinyume na amri za waume zao. Hilo ni moja. Kwa hiyo kuonyesha mwanamume naye ni hatari kweli kweli katika maisha ya mume, ya mke. Anaweza akasababisha mke akaenda motoni. Mtume anamwambia mmoja katika wanawake, je, umeolewa? Anasema naam. Uko vipi na mumeo? Anasema sikati amri yake yoyote maadamu ni katika kheri. Kaambia tizama vizuri, innahu jannatuki wa naruki, mumeo ndio pepo yako na mumeo ndio moto wako. Mtu ambaye anastahiki kuwa pepo au moto sio wa kuchagua tu uende disco umchukue useme ndo huyu. Mke wa kukufanya uwe na utulivu sio kumuona kwenye Facebook au Instagram au katika vyombo vyovyote vingine vya mawasiliano ukasema huyu ananifaa. Na kuna ikhtiyar. Waswahili wanasema ukioa usioe mke, oa nyumba, oa mlango. Kuoa nyumba sio kwamba nenda kufungisha ndoa na ile nyumba, angalia pale alipotoka. Daiman kuna baadhi ya watu wakikosana na wake zao, basi wale wakwe zao daiman wanakuwa pamoja nao wao. Haendi mtu akampa haki mtoto wake, anaangalia haki iko wapi. Lakini kuna watu naona hasa wanakuwa upande mmoja. Subhanallah. Kwa hiyo hili jambo limenifanya nishtuke sana, kijana wangu kuniambia, bwana, mimi nitakufa au huyu mke atakufa. Siku moja nimeenda nikamwambia moja mbili tatu, basi kutoka siku hiyo mimi sijachanganya tena, na kwenda tu kama nimevaa viatu vile vya maringi katika miguu yangu, sijui hata ninakwenda vipi, nahangaika, mimi najiona nipo tu katika dunia, sina raha ya maisha kutokea siku nilipomuoa mpaka leo. Natafuta njia, mimi namtafutia sababu huyu, nitamwacha wakati wote. Sasa nikamuuliza, kwa nini hujamwacha mpaka sasa hivi? Anasema nikimtajia talaka anaanguka, anazimia, anapoteza fahamu. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu, ina maana huyu mtu amefika pahali kuwa naye hawezi, Na kumwacha hawezi. Ndio maana anasema nitakufa mimi au atakufa yeye. Maana itafika pahali mimi nitaamua potelea mbali, azimie afe, basi potelea mbali. Hapo atakufa yeye. Na kama hatakufa yeye, mi kuendelea kubaki na yeye, mimi nitakuja kugongwa na gari. Maanake nafanya mambo mara nyingine sifahamu, niko tu katika hii dunia lakini sipo. Hata ibada na shughuli zangu zote sifanyi mimi sasa kama inavyotakiwa, kwa sababu utulivu haupo. Ndugu yangu, unaweza ukaona mtu anaongea peke yake barabarani, tafute mahusiano yake nyumbani yakoje. Unaweza ukamwona mtu anafata furaha kweli kweli, furaha ya maisha, pia angalia mahusiano yake yakoje. Yale mahusiano ya nyumbani yana uhusiano mkubwa sana na maisha ya mtu ya siku zote. Furaha yako inawezekana huko unakoonekana huko imeanzia pale tu, na kwa hakika, kwa sababu almar'atu hiya masdaru saada, mwanamke ndio jungu kuu, panapotoka ile furaha inatoka pale. Sasa pahala panapotoka furaha, sasa wewe mwenyewe lazima utafute ni wapi hapo. Inshallah kesho tutazungumzia baadhi ya vitu nukat muhimu ambazo vijana wetu wakizikamata hizo zitaleta faraja kubwa katika safari hii ya rihlatu zawaj. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna ya mughithu aghithna. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.